Nataka nikwambie kitu kimoja, umefanya jambo la heri na zuri sana kuichagua Bona TV, lakini pia kuichagua Sekeseke kama chimbo lako mama la kupata madini asubuhi na mapema kabisa kwa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Leo ni tarehe 28 ya mwezi Aprili mwaka 2021, siku ni siku ya Jumatano ambapo tupo ndani ya Sekeseke michezoni, na asubuhi ya leo utakuwa nami Isike Fredi the Eli Kapitano, mzwani pechafu ni kupe safi, na hapa na kupa safi pekee za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya masaa 24 yaliyopita, lakini pia na zile habari zilizoingia muda huu huu, tunasema breaking news. Kubwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na maanisha VPL, michezo ya viporo. Hapo jana tumeshuhudia michezo miwili ikipigwa na kupata matokeo mengine ya kushangaza sana. Mchezo wa kwanza mapema ulipigwa kati ya Gwambina wakiwa katika uwanja wa Misungwi katika jiji la Mwanza, walikutana na Mwadui ambao ni timu dhaifu mpaka sasa kwenye VPL, lakini Mwadui walibuka na ushindi wa ugenini wa goli 2-1, hivyo kuwafanya wapate matokeo, lakini bado wakiwa katika nafasi mbaya sana, nafasi ya 18 katika msimamo. Gwambina wanapoteza mchezo wa tatu mfululizo. Ikumbukwe walipoteza dhidi ya KMC Dar es Salaam, lakini pia walipoteza dhidi ya Dar Young Africans, lakini pia wameraruliwa na klabu ya Simba katika uwanja wa Misungwi, na mchezo wa jana unakuwa ni mchezo wa nne kwa kocha Mohamed Badru kupoteza ndani ya Gwambina FC. Lakini mchezo wa pili hapo jana ulikuwa kati ya miamba Simba Sports Club katika uwanja wa nyumbani wa Ankali Benjamin Mkapa, waliokaribisha vijana wa makao makuu ya nchi na wanazungumza Dodoma Jiji FC. Mchezo ulikuwa kumalizika kwa Simba kuvimba na kuvimbika ndani ya uwanja wake nyumbani na kushinda goli 3-1. Vijana wa Mama Samia Suluhu kutoka makao makuu ya nchi waliweza kupasuka pasuka goli 3-1. Hivyo siku ikakamilika kwa Simba kuendelea kujinawirisha na kufikisha pointi zao 61 na kuacha pointi 4 wanaofuatia klabu ya Young Africans, huku Simba wakibaki na michezo miwili kiporo au michezo miwili kabla kuwafikia michezo ya Yanga. Hiyo ni round up ya michezo ya jana ambako tukwenda kushuhudia matokeo ya kushangaza ya Gwambina kufungwa na Mwadui. Lakini baada ya matokeo hayo unaweza kuona msimamo sasa ulivyokaa. Msimamo wa VPL unaonyesha Simba ameendelea kujiimarisha katika nafasi yake ya kuongoza ligi akiwa na pointi zake 61 akifuatana na klabu ya Young Africans ambao wao Yanga wana pointi 57, lakini wakifuatwa karibu kabisa na Azam FC wakiwa nafasi ya tatu, lakini pia nafasi ya nne inakamilishwa na Biashara kutoka Mara. Lakini katika zile nafasi za kushuka daraja ama za kujipambania kubaki katika ligi kuu, Mwadui nafasi ya 18, lakini kumbukwe yupo Mbeya City nafasi ya 17, lakini pia Kagera Sugar nafasi ya 16, nafasi ya 15 yupo JKT Tanzania, lakini zile mbili zinazotakiwa kucheza playoff ni Mtibwa Sugar, huku nafasi ya 12 ni Gwambina FC. Hao unaweza kuwaona nafasi hizo za kupambania kubaki katika ligi kuu. Hiyo ni taarifa ya kwanza ambayo tumekupatia kuona matokeo ya michezo jana, lakini pia umeweza kuona msimamo ulivyokuwa. Habari namba 2, habari ya siku na ambayo ndo habari nzito, ni lile sakata ama sekeseke hela klabu ya Simba ambako mchezaji wao hodari katika nafasi ya ulinzi, namzungumzia Mohamed Tshabalala ama Mohamed Zimbwe, Zimbwe Junior, ameweza kuendelea kuitikisa klabu yake ya Simba, na meneja wake naweza kusema mtu ambaye anamsimamia Heri Mzozo, mtoto wa mjini, amezungumza wazi kabisa kwamba wao na uongozi wa klabu ya Simba wameshindwana. Hivyo ni kwamba muda wowote Mohamed Tshabalala tunaweza tukasikia jambo la kulisikia kama uongozi umeshindwana na meneja wa mchezaji. Hivyo taarifa hii inawezekana ikawa ni mbaya kwa uongozi wa klabu ya Simba. Nataka tumsikilize Heri Mzozo akizungumzia wameshindwana vipi na uongozi wa klabu ya Simba na nini matarajio ya klabu hiyo kumpoteza ama kubaki na Tshabalala. Heri Mzozo huyu hapa.
Yani sisi tulishashindana na Simba, yani tulishashindana na kina Anspop hao na hao watu hao ambao wanaona yani Tshabalala bila Simba yeye hatocheza mpira. Mimi siamini hivyo kwenye mpira. Mimi naamini uwezo wa mchezaji wangu na kipaji chake alichompa Mwenyezi Mungu, na naamini nidhamu ya mchezaji wangu na jinsi gani anajituma na kufuata maadili. Kwa hiyo Tshabalala angecheza hata Kikokotoni ya Zanzibar au Kikwajuni angecheza. Mungu sikampa kipaji na watu wanaomsimamia tunamsimamia kwenye maadili mazuri. Lakini hii sisi kukataa kusaini Simba ni kitu ambacho tulikiamua miaka miwili nyuma. Ile siku tu tunasaini mkataba mpya ule ambao ndio huu unaisha, tulishasema hatutosaini tena, baada tutumikie huu wa mwisho. Sasa Simba tulishindwana nao kwenye mambo ya kipesa. Wao wanachoona sio wanatupa, sisi turiziki nacho. Sasa sisi hatutaki kuendelea kusononeka, tunasononeka mwaka wa 7.
Dhambi. Ndugu mtangazaji, nikwambie Tshabalala ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine, kama mkurugenzi wa posta labda, kwamba unafanya kazi ili utafute nini? Utafute maisha, utafute pesa, si ndio? Hata wewe mtangazaji hapo huwezi kufanya.
Lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa tulipata kuzungumza nao na wao wana mtazamo gani kuelekea sakata hili ama tifutifu hili la Mohamed Tshabalala na kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba ama la. Wengi mashabiki wa Simba wamekuwa wakiongea kwa kujiamini sana kwamba Mohamed Tshabalala, nahodha msaidizi kwenye klabu ya Simba, hawezi kwenda klabu ya Yanga wala hawezi kucheza klabu yoyote Tanzania nje ya Simba, na wameenda mbali wakidai kama kucheza klabu nyingine nje ya Simba labda ni nje ya mipaka ya Tanzania. Mashabiki mmoja wapo ni huyu anazungumzia namna gani ambavyo Mohamed Tshabalala hawezi kuacha mwanamke mzuri kwenda kwa mwanamke mbaya. Msikilize shabiki huyu wa Simba alafu narudi hapa.
Mimi hilo swala hilo hata linipi pressure sababu Mohamed Hussein namjua vizuri. Hivyo kuna mchezaji ambaye anaweza kataka kuishi maisha ya tabu. Sasa wanamnyapia wana hela. Hiyo hela wanayo. Ila kula tu inasumbua kwa wachezaji. Alafu ndio kumchukua Mohamed Hussein, mtu kaza kupanda ndege hapa na Morogoro, ndege hapa sura Mwanza ndege, wale hapa na pale mabasi, sio mabasi gani ile pale. Hawezi kabisa kumchukua Tshabalala, mtu ambaye kabisa unamuona kabisa yule pale anajielewa yule. Tshabalala tenda ile Tanzania kuna vipi yule pale? Atenda wapi? Wewe unaona kabisa tu anahangaika na madaladala, anapanda panda boda boda wale. Ndio Tshabalala aende kule anaanzia wapi? Tshabalala anajua kabisa Afrika hii ashaanza kujulikana, anaenda wapi? Anaanza zawa kwenda wapi? Hivyo mwanamke mzuri anaweza kwenda kukubali kuishi na mtu ambaye hatajielewelewi.
Huyo ndo shabiki wa Simba, shabiki ambaye amekuwa na sifa kuzungumza maneno mengi sana na amekuwa hakosi jibu la kila swali. Amezungumza wazi kwamba Tshabalala si mchezaji wa kucheza klabu ya Yanga kwa sababu klabu ya Yanga hata kupanda ndege ni mtihani. Wakati wao Simba anazungumza kwamba hata kilomita za hapa Dar Morogoro wao wanapanda ndege. Huyo ni shabiki mmoja wapo ambaye amezungumza kuhusu swala la Tshabalala. Lakini kumbuka kwamba Heri Mzozo amezungumza kwamba mkataba wa Tshabalala na Simba umebakisha miezi miwili tu kutoka sasa, hivyo muda wowote unaweza kusikia lolote kama Tshabalala anabaki klabu ya Simba ama Tshabalala ataipa mkono kwa heri klabu yake ya Simba aliyotumikia takribani miaka 7 mpaka sasa. Taarifa hiyo inafanya kukamilisha taarifa nzito ya siku hii ya leo, lakini kama ukijua taarifa nyingi za kuhusiana na sakata la Tshabalala utazipata hapa hapa Bona TV. Lakini namalizia na story inayofuata ya kuhusu klabu ya Young Africans wanajiandaa na mchezo wao kukabiliana na dhidi ya Tanzania Prisons, unaweza kuitwa jela jela, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation. Mchezo unakwenda kupigwa unakwenda kupigwa siku ya Ijumaa wiki hii. Hivyo Yanga wameshafika katika jiji la Mbeya wakiendelea na maandalizi yao kabla ya kusogea mkoa wa Rukwa katika pale maeneo ya Sumbawanga kukabiliana na Tanzania Prisons ambao uwanja wao nyumbani wanaotumia katika mkoa wa Rukwa. Muda wowote kutoka sasa utapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na kinachoendelea katika kombe la Azam Sports Federation. Lakini ikumbuke kuwa Simba katika kombe la Azam wanakukutana na klabu ya Kagera Sugar ambao siku si nyingi waliifunga katika mchezo VPL goli 2-0 katika uwanja wake kule Kaitaba. Hivyo Kagera atakuja katika jiji la Dar es Salaam wakiweza kukabiliana katika kombe la FA na Simba. Mimi sina la kusema nyingine zaidi ya kuambia kwamba jana mikeka ya watu imechanika baada ya kushuhudia klabu ya Chelsea ikiwa bana mbavu klabu ya Real Madrid katika usiku wa Ulaya na mchezo kumalizika goli 1-1. Pulisic alitanguliza Chelsea mbele, lakini Karim Benzema kaka mkubwa alisawazishia klabu ya Real Madrid. Hivyo leo tunakwenda kushuhudia ni nani kati ya PSG dhidi ya Manchester City, huku ni Neymar, huku ni Pep Guardiola. Ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi ni CK Freddy the El Capitano, na kusisitizia tena, endelea kutembelea mitandao ya kijamii ya Bona TV kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, kote tunapatikana kama @BonaTV. Lakini pia usichoke kutembelea kwenye akaunti zetu binafsi. Kama mimi unaweza kunipata kuanzia Facebook ni CK Freddy, Instagram vivyo hivyo ni CK Freddy, lakini pia upande wa Twitter napatikana kama CK Freddy, ila kule kipande cha TikTok unanipata kama CK El Capitano. Lakini nyuma ya kamera ni yule yule wa kulungwa mwenyewe, mtu mbaya, mtu mbadi, Badman Jiz. Unaweza kumpata kama Badman Jiz kuanzia Instagram, mtembelee kule, piga naye story kibao, muulize chochote kinachohusiana na masuala ya production na mambo mengine yote. Lakini pia kule kiwanja cha TikTok, huyu ndo mkali wao, mkali wenu. Mimi sina la kusema lingine zaidi ya kuambia hii ndio safari imeanza. Kaa na sisi, Simba dhidi ya Yanga tarehe 8 tupo.